Mimi nataka tuone, kwa sababu tusipoona haya machawi yatatusumbua. Tunaona kila siku wachawi, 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 wachawi. Sasa ibada zimekuwa wachawi. Ha? Kwa nini hao wachawi wanasumbua kanisa? Wanatuona hatuwaoni. Ndio maana wanajaribu hata kutudharau. Nikasema Mungu ayafungue macho yetu kwa wote. Likija chawi hapo tumeliona. Linataka kusogea madhabahuni tumeliona. Litasubutu kufanya chochote. Si mnaelewa ninachosema? Sasa unaweza ukaona vitu vya kutisha na nini. Ni kweli wakati mwingine vinafanyika hivyo. Sasa wewe unakuwa hujui ufanye nini. Si unaona kama hivi aliona anashikwa mguu hajui ni Mungu, si hajui ni nani. Sasa unawaambia tu kwenye neema hiyo, nakwambia Bwana, kilichokuwa kinakuamsha hapo ni kitu fulani. Si ndio hivyo wapendwa? Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaota au ukaona tu umechukuliwa, umepelekwa chooni, umelala chooni. Alafu ukaja hapo, niliota niko chooni, nikumdhalilisha Kristo. Sijui mnanielewa? Mmeelewa vizuri? Sasa watu wakija, mtu ndio amekuja kumpokea Yesu hapa. Ameambiwa Yesu anaweza kumlinda. Alafu anakuta mtu yumo kanisani hajalindwa, amelala chooni. Kama ameshindwa kumlinda huyu yuko siku zote, atanilinda mimi nimekuja leo? Sijui mnaelewa ninachosema? Mnanielewa vizuri? Unajua mkinielewa mtanifurahia. Msiponielewa mtatoka mwanze kunijadili. Na mkienda kunijadili mtapata shida. Niwatishe. Bwana asifiwe. Niwatishe kidogo. Twende bwana, tujifunze maneno ya Mungu. Andika, andika, andika haraka haraka haraka. Kwa nini sisi tumeumbwa? Yaani umeumbwa wewe hivi, mama yangu na umbo lako hili, mnene mnene, mzuri, mfupi, mweupe kiasi, umeumbwa kwa nini? Huyu naye akaumbwa mwembamba hivi na unyamwezi wake wa Sikonge. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tumeumbwa? Nataka tuangalie hapo, kwa nini tumeumbwa? Kuna mambo mawili leo tutaangalia. Kwa nini tumeumbwa? Alafu kwa nini tunaishi? Unajua kuna watu niliwahi kusikia makundi mawili ya watu. Kuna watu wanaishi ili wale na kuna watu wanakula ili waishi. Unaweza kuwatofautisha watu? Eh? Bwana asifiwe. Nani anaweza kututofautishia watu wawili? Yaani huyu mmoja anaishi ili ale na mwingine anakula ili aishi. Tofauti yao ni nini? Nani anaweza kutusaidia? Mzee, kama ni darasa hapo wote nasema mzunguko. Mzunguko ukitaka watengeneza kwa masikio.
Tajiri anaishi ili ale.
Sijaeleweka swali.
Tajiri anaweza kula chochote. Sisi tunakula ili mradi tuishi.
Nimesema ni Kiswahili cha kawaida.
Ina maana unaweza kula chochote kibaya ili mradi uishi, lakini yule anakula anachotaka.
Watu wawili, mmoja anakula ili aishi na mwingine anaishi ili ale. Si wote ili tuishi lazima tule, si ndio hivi?
Amina.
Yaani wote, yaani maisha yetu ili tuwe hai ni lazima tule. Ndio maana wako watu leo wameshindwa hata kufunga, wameogopa kufa, si ndio? Kwa hiyo ili tuishi wote, anaishi ili ale na yule anayekula ili aishi, wote ni watu. Tofauti yao ni nini? Yaani hakuna fumbo hapo. Hivyo hivyo tu, yani liko hivyo hivyo. Nipe jibu hivyo hivyo. Yaani mimi nina matembele yangu, nakula ili nipate nguvu ya kumtumikia Mungu vyema, si ndio? Tunaombaga hivyo eh? Si nikila mwili unapata nguvu, naenda kupiga pepo, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mimi nakula matembele ili nikapige pepo.
Tajiri anakula anachotaka.
Huyo mzee na yeye akiamka asubuhi pale Phantom kuna kijiwe kimoja hivi, supu ya mbuzi na samaki, sijui anaweka na vitu gani. Ukienda pale dukani kwake hapa pembeni huwa kuna magari mengi mengi yanapaki pale, kuna watu pale. Huwa asubuhi sijui kwao malaki, sijui sasa tujadili maisha ya watu, lakini kila asubuhi utamkuta yuko pale. Akitoka pale amemaliza ndani yake na koka baridi, tayari anaenda kufanya kazi. Sawa? Na mchungaji Peter amepiga matembele, na yeye akimaliza ameshiba matembele yake ameenda kupiga kazi. Tofauti ya hawa watu wawili ni nini? Anayekula ili aishi na anayeishi ili ale. Karibu.
Mmoja anakula anachotaka, mwingine anakula ili mradi aishi.
Safi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti yao ni hiyo. Huyu anayeishi ili yale yuko vizuri, yani anachagua chakula, yani anakaa hapa leo, yani tunakula leo maini na kesho maini tena, hamna. Wengine vyakula wao vinakaa kwenye freezer, sawa, vyakula hata vya mwezi mzima. Kwa mfano maisha ya wenzetu wa Afrika Kusini, wao ndio maisha yao, yani hata amepanga tu chumba, yani kitu cha kwanza ni freezer kubwa. Sasa akipata mshahara kwanza ni bajeti yake ya mwezi, anajua anatumia mchele kilo ngapi, nyama kilo ngapi na nini, wananunua kwenye freezer. Samaki zinatunzwako huko hata miezi mitatu, sawa, haziharibikaji, zinawekwa huko. Kwa hiyo wanakuwa na vyakula vya kutosha. Kwa hiyo wanapanga tule nini leo, tumekula maini yametuchosha, hebu tutafute sato. Wakati mwingine hata masato nayo yametuchosha, afadhali aagize mgebuka Kigoma. Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani gharama sio issue, yaani issue sio gharama, hoja ni kile moyo unataka. Moyo unataka. Mimi niliwaambia siku moja moyo umeniuma, nimepelekwa nini Malaika, nakaa pale na kahawa, kahawa sawa, nimekunywa kahawa na vitu ambavyo nilikuwa hata sivijui, alafu vinanishinda kula. Yaani ni vitu sio vya kula ushibe, ni kula pale unaangalia tu uumbaji wa Mungu, maji yanacheza cheza hapo hivyo. Inaletwa bili 60,000. Yule anayelipa anasema hebu muongezee, aniongezee kitu gani? Hili linanishinda, natamani kutapika. Yaani kwanza nateseka na kula kwa shida. Alafu kale kacha nikaingia Kigali hoteli moja. Hoteli kikombe kimoja cha chai kidogo 20,000. Sio 20,000 za Tanzania, za Rwanda. Za Tanzania nafikiri 30,000 na kitu au 40. Sawa? Kikombe kimoja cha chai utaenda wewe hapo. Tuseme ule ukweli. Utasubutu. Sasa wenzio ndio ile unasikia tukutane lunch. Yaani wana mazungumzo, hoja sio lunch. Na tukapate kahawa sehemu. Tulikuwa Shinyanga na huyu mzee. Sasa tunapiga fire huko, tumechoka, twende tupate tangawizi, tukaenda kijiwe kimoja hivi. Kesho yake amekuwa mkali, utafikiri yeye ndiye mwenye kanisa mwenyeji. Hata akikwenda kwenye kile kijiwe. Eneo zuri, mimi nimeona safi kabisa, tumepaki hapo gari yetu, tumeenda tunafurahia maisha yetu na Yesu wetu. Tumetoka asema mchungaji, nakwambia ukirudi pale tena wewe unamuonya mwenyeji. Sasa unataka tuende wapi? Anatuonyesha huko karibu na NBC. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kahawa ile ile. Kahawa ambayo utapata hapa kwa buku mbili, kwingine utaipata kwa 10,000. Kahawa ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si unaona tofauti ya makundi mawili ya watu? Sasa kwa nini tumeumbwa? Kwa nini tumeumbwa? Alafu kwa nini tunaishi? Yaani waliokufa je, walikuwa na dhambi kuliko sisi?
Hapana. Hapana.
Walikuwa na dhambi kuliko sisi?
Hamna.
Yaani tukiwa tunakuja hapa kanisani, mchungaji ananipa habari moja ikanishangaza kweli. Mama mmoja akafanyiwa operation hapa. Mshono umegoma kufunga. Sasa wamehangaika usafiri wapeleke Bugando. Mume kakodi gari haraka. Akasema sasa utangulie na mama, yani mama mkwe wake. Kuwaishe Bugando, mimi nitawafuata. Wameenda na ile gari, wamefika njiani huko gari imepata ajali ikaanguka.
Yesu.
Yule mama anayekwenda kumuuguza mgonjwa kafariki.
Yesu.
Yule mgonjwa wa operation hivi tunaongea yuko Bugando. Kwa hiyo ana tatizo la mshono na majeraha mengine. Unajifunza nini hapo? Yaani mgonjwa yupo, yule mzima ameenda. Sasa kwa nini sisi tunaishi? Waliokufa wana dhambi kuliko mimi na wewe?
Hapana. Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliokufa walijua, walikuwa hawajui kuweka wanja.
Walijua.
Wewe uliyebaki ndio unajua kuweka lipstick na wanja vizuri.
Ah ah.
Mimi naona siku hizi watu wamevuka mpaka. Zamani maiti ilikuwa na nani inaoshwa tu, sijui anapaka na mafuta yale. Siku hizi we utafikiri mdada amelala hapo ataamka baadaye kidogo.
Wanaremba.
Labda nyie muonaje? Nakwambia lipstick na wanja na nini. Huyu ataamka baadaye au ikoje?
Bwana asifiwe. Kwa nini tunaishi? Mnijibu. Umeumbwa ufanye nini? Swali la kwanza. La pili, kwa nini tunaishi? Mnisaidie. Bwana asifiwe. Hamnijibu kwa sababu mmegoma, au hamnijibu kwa sababu hamna uhakika na majibu yenu, au hamnijibu kwa sababu hamjui?
Hatuna uhakika na majibu yetu.
Sasa baba, Mungu akubariki. Kesho sijui nikutoe supu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana baba. Yaani tunaishi, sio tu kuishi. Mungu ametuumba ili tufanye kazi. Mungu ametuumba, yaani lengo la Mungu kutuumba. Unataka hutaki, ametuumba ili tufanye kazi. Alinichanganya kweli hayati Magufuli. Maana yeye falsafa yake, sijui mnaita falsafa, sijui ni nini, sijui kauli mbiu, sijui ni nini, Waswahili watatusaidia, mimi sio Mswahili. Yeye alisema hapa kazi tu, si ndio hivyo? Sasa hapa ni kazi tu, kazi, sasa tufanye kazi. Akaanza kupambana hata na watu wanacheza mapuru asubuhi. Kazi. Soma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15, alafu mwingine Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 10 tutaanzia hapo.
Mwanzo 2:15 neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ehe. Adamu yani afanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amemtengeneza Adamu, amemuumba, akampeleka kwenye bustani. Bustani ni ya Mungu, si ndio hivi? Adamu sio ukae hapo. Unajua, nisikilizeni, Bwana asifiwe. Kuna watu kama binti yangu hapo anasema nilikuwa napata wachumba matajiri, we hela wanazo. Kuna wajinga wa akili ambao wakipata neema ya kupata mume mwenye nazo, hataki kufanya kazi yoyote. Atakuwa na, yani yuko mtu huyu mzee wa tunatembea nao anasema kuishi kwingi kuona mengi, tembea uone. Kuna siku nikamsikia sana, lakini ili mwanamke lijinga. Kwa mke wa mtu anakuwa mjinga. Amekuwaje mjinga wakati mume wake ameona ana akili? Akanieleza ujinga wake. Ujinga wake ni hivi: huyu mama yuko nyumbani, hana kazi yoyote, ana wafanyakazi wawili, ana ndugu zake, sijui na kina nani, wote wako hapo. Sasa wako watu wanaenda mpaka chumbani kwake, wanafanya usafi chumbani kwake. Wewe ungekuwa mimi, utamsapoti au unapingana naye huyu mtumishi kwamba yule mwanamke ni mjinga? Eh? Sasa mseme vizuri. Tena safi, mmeenda mbali. Ni mwanamke ni lijinga, si hata mwanamke ameshakuwa li mwanamke kwa sababu ya huo uvivu wake, si ndio hivyo? Yaani wewe hata kudeki chumbani kwako, hata kufua nguo za mume wako hamna. Vipi na wewe ningekutoa supu kwa kuwa tu umenenepa mno. Huyu. Katika vitu sitakaa ni msahau. Kama yule dada alisema hata nisahau. Hatakagi nguo zangu ziguswe na mtu mwingine yeyote. Alinifanya mimi niko Kibondo, yeye yuko Kahama. Yaani hata nguo zikichafuka kule, siku nikija ndio nakuja na zile chafu. Alifanya niwe na nguo nyingi. Mimi mvivu wa kufua. Siwezaje. Sasa nafanyaje? Nikichafua nitanunua, tashona, nakuwa nazo nyingi nyingi. Kwa hiyo zikichafuka hizi nikija naleta, naacha zile, nachukua safi, naenda hivyo maisha yetu. Hataki nguo zangu zifuliwe. Sasa wengine wamekaa, nikuonyeshe tu aseme fua, fua nguo ya baba. Mpaka nguo zake za ndani anafuliwa. Ana akili huyu? Ni mwanamke au ni mwanamke?
Ni mwanamke.
Sasa kama huko hapa sio mimi, si amesema Mama Musa. Si ndio hivyo wapendwa? Kwani mimi ndio nilisema ni mwanamke? Mimi naingilizia tu kwa Mama Musa. Kwa hiyo kisha ukasema baba alisema mimi ni mwanamke, ni Mama Musa, sio mimi. Bwana asifiwe. Matokeo yake nimeibiwa nguo za ndani, mlipata ushuhuda hapa siku chache. Si mke wa Zakaria alitaka kufa kizembe.
Kwa nini? Si msichana wa kazi. Amekuja, kumbe ni mpango mkakati wa kuzini. Machawi amekaa kikao, tunampataje huyu? Peleka house girl. Aende aonekane ni mfanyakazi pale, kumbe ameenda kwa kazi maalum. Kwa hiyo atakaa ni mnyenyekevu, ni mtii, lakini kumbe ametumwa kitu achukue pale. Nenda hakikisha unapata nguo za ndani utuletee. Nenda uhakikisha umepata nywele utuletee. Kwa anakuja, kumbe kazi yake ni kutafuta nguo zako. Na wewe ndio sasa ni mama, mke wa tajiri. Ufanyaki kazi, ufanyie kila kitu, kucha wakukate. Unajua kuna watu wajinga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mko vizuri?
Amina.
Tumeumbwa tufanye nini?
Fanye kazi.
Tumeumbwa tufanye nini?
Kazi.
Kwa hiyo Mungu amemuumba Adamu tu pa. Adamu wewe, bustani hii hapa. Sasa majembe yalitoka wapi? Utakuja kumuuliza. Lakini ameambiwa utailima hii bustani na kuitunza. Sasa usije kuniuliza mimi mchungaji, Adamu jembe alilitoa wapi? Utamtafuta Adamu. Umuulize Adamu, jembe ulilitoa wapi la kulima hiyo bustani? Hoja ya msingi ni kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo alienda mbali zaidi. Paulo Wathesalonike wa pili, nimesema sura ya 3. Sawa? Tuangalie mistari michache hapa. Mstari wa 10 hadi wa 12 nasemaje? Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa si unasikia Paulo alienda mbali zaidi. Anasema walipoenda kwa hao watu huko huko walikoenda, waliwaagiza jamani. Kwa nini? Alijua kuna watu wanakwenda bila utaratibu, hawafanyagi kazi, na hawa watu wana madhara makubwa sana, ni wambea kuliko. Si hawana muda wa kufanya kazi, si wana muda wa mchezo. Kwa hiyo tena tu yeye ni mdomo tu, hawa wanaletaga vurugu. Lakini hebu niambie, mtu yuko busy na kazi, alafu unamletea mdomo, kwanza si ataona unamchelewesha, si ataona unamharibia kazi. Mimi nilipenda tulienda Butiama na huyu mzee Nyerere, rais wa nchi. Lakini mzee yule ametoka, si serikali ilikuwa inamlisha mpaka hapo. Alikuwa anaenda shamba. Na unasema alikuwa akienda shamba, mimi nilipenda kweli. Anaenda na majembe mawili. Kwa hiyo akienda rafiki kumsalimia, akifika, umekuja, jembe hili hapa. Kwa hiyo muendelee na kazi wote, muongee mnafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anakuja, anaanzisha story, amekuja unaosha vyombo, anakuachisha kuosha vyombo. Umesikia hodi, karibu, karibu mama fulani, unatoka unaenda unampokea. Si lazima ukae umsikilize. Hivi una habari? Una habari? Umesikia kilichotokea jana? Ndio inaanza hiyo saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Mwenzio saa 6, sijui saa 7 watoto watarudi wanataka chakula au mume anataka chakula. Wewe unampigisha tu story. Kumbe shida nini? Huna kazi. Si tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo akakemea. Kwanza anasema mtu asiyefanya kazi kula na asile. Bwana asifiwe sana. Hebu soma mstari wa 8 hapo anasemaje?
Neno nasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Yaani kwa watumishi wa Mungu, yeye mwenyewe Paulo anajieleza. Hawakumlemea mtu. Hata chakula walichokula. Unajua, ngoja niwaambie, huku mitaani kuna maneno mengi. Wachungaji tunatukanwa mno. Sasa wachungaji wanakula kuku, wanakula wachungaji, tunapenda kula vizuri. Tuchungaji, tena hawasemi hata wachungaji, wanatudharau kweli. Tuchungaji. Nikashangaa Kenya kuna masahani makubwa kweli, makubwa kabisa. Yale makubwa eti ndio masahani ya wachungaji, na maana wachungaji ndio tunakula sana. Si niwaambie kuna vitu vingine dharau. Nilienda msiba mmoja hapo. Nani tunaenda kuzika huko. Chakula baba wameniletea mlima hiki chakula ni cha watu wangapi? Watatu na mimi si. Kwani na asili tu sijisikii kula tu saizi sitaki kula. Mchungaji kula. Yaani mimi ndio nakula sana kuliko watu wote hapa. Kuniletea sahani lote na watu hawana hata adabu. Wanakuletea hadharani hapo. Yaani ule hapa kila mtu unakula na kuona. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuleni wenyewe mavyakula yenu.
Lakini kwa nini wananiletea pleti limejaa msosi wa watu watatu? Kuna kitu Mungu amefanya ambacho kiliwashinda. Wamehangaishwa na pepo hapo, pengine hawakulala. Unajua, ngoja niwaambie, kwenye huduma hizi kuna vitu vigumu. Ukiona unagonga mengi. Nilikuwa na nani mtumishi hapa ananishauri, mwambie yuko baba yetu atakuja siku moja hapa, mchungaji Shireka. Baba mkwe wake yuko Ngudu. Mwambie mzee, hawa anakula anashiba, hii kazi ni ngumu. Mzee naye ananiambia kwa kila mmoja ananiambia kwa wakati tofauti. Yaani mimi nimewekwa kuwa mshauri wa wengine. Ananiambia mshauri bwana, aache kuwa anakula masupu. Alafu apunguze kula. Sasa huyo apunguze kula, yule naye ale sana. Kwani kazi ngumu. Sasa tukiwa kanisani kwake tunaomba, aliibuka binti mmoja anatandika ngumi. Hey! Kumkamata ni kibarua. Nikaona mzee mla andazi moja alirudi ndogo ndogo. Sasa mziki wapambane vijana. Kumbe kuna wakati katika huduma hii unahitaji nguvu za roho na za mwili. Si mnawafungaga kamba? Kwa nini mnawafunga kamba? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niambie, umetoka kula chips yako mayai yale ya kisasa, utakabiliana na mtu amekula dona yake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sijui mnaelewa ninachosema?
Amen.
Mnaelewa ninachomaanisha?
Amen.
Au mnapenda story? Sasa Paulo yeye akajieleza, sasa hawakula chakula bure. Tulikuwa tunapiga kazi na huyu mzee, tukienda kule tule bwana, tule kabisa. Tule tushibe, kwani tunahitaji hii mili ipate nguvu. Kuna kukabiliana hata kwa mwili tu hivi. Kuna jitu litaibuka, naona livizia pao, ukimbana hivi utafikiri amebanwa na vice. Atatulia hata kama hakuwa na mpango. Kwa nini? Nguvu umeshiba, sasa una njaa, una maombi ya siku 3, alafu unaenda kuhubiri, unatoa na pepo. Utaangushwa hapo, utasema ameangushwa na pepo. Kumbe njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unakula unashiba, kwa nini? Umefanya kazi. Lakini kama hukufanya kazi usile. Biblia inasema mtendakazi amestahili ujira wake, si ndio hivyo wapendwa? Si Biblia yenu inasema hivyo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu twende haraka haraka. Sasa nyinyi wateule wa Mungu, hebu nisikilizeni. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa pili anasemaje? Yesu akawaambiaje wale wanafunzi? Maana walikuwa hawataki kumuelewa.
Luka 10 mstari wa kwanza.
Na wa pili.
Neno la Bwana anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua Mungu alimaliza kazi? Yaani Mungu alimaliza, aliumba. Biblia inasema siku ya kwanza mpaka ya sita aliumba, siku ya saba akastarehe, si ndio Biblia inasema? Wangapi wanaamini Mungu alimaliza kazi ya uumbaji? Hamna hata mmoja. Kwa hiyo Mungu hakumaliza kazi. Bwana asifiwe. Mungu alimaliza kazi, hakumaliza kazi?
Hakumaliza.
Hakumaliza. Anafanyaje kazi leo?
Anafanya kazi na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Anafanyaje kazi leo?
Anafanya kazi na watu.
Kupitia sisi. Kumbe sisi tu watenda kazi pamoja na Bwana. Kumbe Bwana alitaka atutumie sisi kufanya kazi yake. Kwani unafikiri Mungu hakuwa na uwezo wa kutengeneza ile bustani? Si alikuwa na uwezo wa kuamuru tu nyasi zisiote na zikaacha kuota? Si ana uwezo wa kufanya chochote, si ndio hivyo? Kwani haya manyasi yanaotaga mnayaoteshaga nyinyi? Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu mwenyewe anaotesha? Si ana uwezo wa kufanya chochote? Lakini aliamua mweke mwanadamu katika ulimwengu huu ili huyu mwanadamu afanye kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa imetupasa sisi kujua kwa nini tupo katika ulimwengu huu. Yaani kwa nini tuko duniani? Alafu kwa nini tunaendelea kuishi? Unajua wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hii injili ni nzuri sana sana sana. Luka akaandika na Mathayo nafikiri na Yohana habari ya mti.
Nasema mti usiozaa matunda unatakiwa ufanyeje?
Ukatwe.
Alafu upelekwe wapi?
Motoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pana somo hapa. Yaani kama upo katika ulimwengu huu alafu hutaki kufanya kazi yoyote, wewe ni mvivu, huna haki ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si huna faida. Si ndio hivyo wapendwa? Huyu Magufuli sijui alikuwa na akili za aina gani. Akasema hao wafungwa serikali imeingia hasara. Yaani unampeleka mtu gerezani amefanya makosa, alafu serikali iingie gharama ya kumlisha huyo mtu. Watafutieni vibarua wafanye kazi, wale chakula chao wenyewe. Si mnawaona mpaka leo wanafanya vibarua? Si ndio hivyo wapendwa? Ukienda hata pale juu sasa si wana kiwanda cha matofali, si wana hadi nani ya kaosh pale na kwingine, lakini unataka tu vibarua, nenda magereza, watakupa tu bei yao, unachukua wafungwa wanakuja wanafanya kibarua. Si unaona, asiyefanya kazi asile. Huyu mtu aliongozwa na Roho wa Mungu. Unakulaje bila kufanya kazi? Kwa nini ule ufanye kazi? Bwana asifiwe sana. Wamama, Bwana asifiwe. Nafikiri huko ndio kwenye changamoto sana, eh? Maana mababa yasiyotaka kufanya kazi yapo Kongo mengi. Yaani likiamka asubuhi hajawahi kwenda shule, ana kalamu nyekundu, bluu na nyeusi hapo. Mimi nimefanya kazi kwa wakimbizi na wajua. Watanashati kuliko. Kila siku amenyosha nguo safi, anatoka. Anaenda, hajui familia watakula nini. Wanawake wa Kikongo ndio wapiga kazi. Wapo. Ndio wanafanya kazi, alilisha ili libaba na watoto. Tanzania nafikiri hiyo haipo. Eti kuna watu wa hivyo kweli Tanzania? Eh?
Hapana.
Wapo. Eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alituumba ili tufanye kazi pamoja na yeye, na alitaka tumtumikie kwa uaminifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 3:9. Mkiona upo kanisani hapo hutaki kufanya kazi yoyote, leo nisikilize vizuri.
Korinto wa kwanza 3:9. Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa.
Mimi nimesema mstari wa 9 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi tu wafanyakazi pamoja. Mungu hakuwahi kumaliza kazi. Ukiona leo watu wanakaa, yani watu wanakaa leo, anabuni kitu, anaanza kuunda kitu, anatengeneza. Mungu ndio maana kuna roho saba za Mungu. Sawa, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu, lakini hapa nataka nizungumzie roho ya maarifa. Mungu anakupa maarifa, Mungu anakupa akili, Mungu anakupa ujuzi. Unakaa, hawa mafundi hawa wa mama yangu, anaenda anakaa, anabuni mtindo. Nini? Mungu amempa akili, anatengeneza ile nguo ikitoka hapo sasa, hey, kila mtu anatamani naye ashone kama hiyo. Lakini nini? Ubunifu. Nini? Mungu amempa ile akili, Mungu amempa ujuzi. Kwa hiyo Mungu bado anatenda kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anataka wewe uwe tayari akutumie kufanya kazi. Tunaelewana wapendwa? Ukiona mtu hafanyi kazi, anakwama kufanya kazi, kuna shida huko ndani. Tena sio ndogo, ni kubwa. Ukiona mtu unamwambia fanya kazi anakasirika, ana shida sio ndogo, kubwa, sio ya kimwili, ya kiroho. Maana kuna roho huko, tutaona hapa leo. Ndio maana niliwaambia mje muandike. Sasa kwa sababu nyinyi hata kuandika wavivu. Bwana asifiwe. Nafikiri leo mtapona. Mtaacha huo uvivu. Yaani hata kuandika tu wewe unaona shida tena uvivu. Kuandika hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna aina nyingi mno ya kazi, kazi ziko nyingi. Lakini acha tuangalie mambo ya msingi katika utumishi. Mambo ya msingi katika utumishi. Haya yatatusaidia sisi kama kanisa. Tuachane na hayo mambo ya kwenda kulima mihogo huko na nini. Bwana asifiwe sana. Mambo ya msingi katika utumishi. Moja, andika, tambua kipaji chako. Tambua kipaji. Nyie walokole mnaita kipawa eh? Kipaji ni kipawa. Tambua kipawa chako, una kipawa gani? Sawa? Tambua karama yako, una karama gani? Tambua huduma. Huduma ziko tatu. Sawa? Kuna Mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna mwalimu. Kwa hiyo lazima utambue huduma yako. Sawa wapendwa wangu, kuna karama zilizokuu 9. Tambua una karama gani wewe. Yaani karama zote moja, yaani kila mtu ana huduma, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana karama yake, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnaelewa ninachosema?
Amina.
Kila mtu. Hoja, tatizo mbaya zaidi ni watu kutokutambua. Na shetani ndio amekimbilia hapa, kamata fahamu. Ndio maana siku nafundisha somo la ufahamu hapa, mapepo mnaona yakainua viti huko yaje yanishambulie. Kwa nini? Kwa nini unataka watu wafunguliwe ufahamu? Nihubiri nini sasa? Hubiri mafanikio. Shetani, pokea, utabarikiwa, yaani mtu hahangaiki ili ajue Mungu ameweka nini ndani yake. Anahangaika apate hela nyingi. Unajua heri uwe maskini una akili kuliko tajiri mjinga. Mnalijua hilo? Au mpaka niwape andiko? Yaani afadhali uwe maskini huna kitu kuliko kuwa tajiri mjinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende kazi. Jambo la pili la kutambua. Tambua au jitambue wewe ni nani. Yaani wewe ni nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kama hujui, mtu akikuuliza hivi wewe ni nani, badala ya kumjibu tu direct utaanza kwa nini unaniuliza? Si ungemjibu tu mimi ni Peter, si basi. Kwa nini unaniuliza? Sasa swali linajibiwa na swali. Hii ni tatizo, huna uhakika. Kwa nini ameniuliza huyu, anataka nini? Unaanza kutengeneza maswali mengi. Lakini kama unajitambua wewe ni nani, mimi ni Peter, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Una watoto wangapi? 4. Sawa. Wanaitwa nani? Unaanza kujibu. Si hivyo tu, si rahisi tu. Sasa ukijitambua wewe ni nani, wewe ni nani, shetani anapata wakati mgumu sana. Shetani anashughulika sana na watu wasiojitambua. Hawa anawafanya mateka mara nyingi, maana hawajitambui. Lakini mtu anayejitambua anajipanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui mnaelewa ninachosema, wana wa Mungu aliye hai. Waamuzi 18:3-4, hebu tuone hapo. Huyu mtu mmoja yeye alijitambua wala hakusumbua watu.
Waamuzi 18.
Mstari wa 3 hadi 4 anasema.
Neno la Bwana anasema, basi hapo walipokuwa karibu na nyumba ya Mika, wakatambua sauti yake huyo Hilimu, huyo Mlawi. Ndipo wakageuka wakaenda huko na kumuuliza, je, ni nani aliyekuleta wewe huku? Nao wafanya nini mahali hapa? Una kazi gani hapa? Naye akawaambia, hivi na hivi ndivyo alivyonifanyia Mika, ameniajiri nami nimekuwa kuhani wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna aina hata nne za wachungaji au watumishi, basi niseme ni vizuri kuyatambua. Wako walioitwa na Mungu, wako walioitwa na shetani, wako walioitwa na watu, wako waliojiita wenyewe. Sema amina.
Amina.
Hata kama hutaki sema amina.
Amina.
Maana ndio iko hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani kuna mtu mmoja hivi aliona jamaa, hata mimi wakati naanza huduma hii, mimi basi tusitolee mbali, mimi wakati tunaanza huduma hii ilianzaje wapendwa? Kanisa hili lilianzaje? Nisikilizeni basi, ili ukija kukutana na mtu ajui umsaidie kujua. Tulikwenda mimi na mtumishi, tumekutana, tumepotezana siku nyingi. Tumekutana mambo ile ya Uloa, mimi yeye na Musa Mipawa, mtu anaitwa Musa Mipawa. Sasa jamani, lakini twende tumtukuze Mungu. Mimi mambo yangu huwa ni Mungu Mungu tu. Hem, twendeni jamani, twende tumshukuru Mungu ametuwezesha kukutana, tumepotezana siku nyingi. Hapo Divine walikuwa na kongamano kubwa kabisa. Tukaenda pale, tumefika, dada mmoja alikuwa anafanya kazi redio gani sijui. Katupokea vizuri, katupa viti, tumekaa, akatokea nabii mmoja. Akasema mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi mwinjilisti, mimi mchungaji, mimi mwalimu. Yaani huduma zote anazo. Sema huyu yuko sawa. Sasa wametukaribisha pale, hata lengo lililotupeleka maana tulitaka tukute wanaendelea na ibada wakati wanaomba, si kwenye msafara wa mamba na kenge zimo. Sasa na sisi wakati wanaomba vya kwao, si tuombe, tunamshukuru Mungu.
Hatukufanikiwa hilo. Kumbe Mungu alikuwa amenipeleka pale kwa kusudi. Yule jamaa akasema, aisee, mimi nabii bwana, Mungu ananiambia hapa wewe ni mtumishi wake. Sasa kesho asubuhi saa 3 njoo nikute gesti fulani. Akanielekeza. Kesho yake naenda pale, akaniambia Mungu ameniambia wewe ni mtumishi wake, mchungaji. Kwa hiyo kuna kongamano tumeandaa hapa, tumesha kodi ukumbi na vyombo tumelipia. Yaliyosalia nataka nikuachie uendelee, mimi naenda Dar es Salaam, tarudi siku moja kabla ya kongamano. Wewe tumeonana jana, leo unaniambia sema nina roho wa Mungu. Sasa mimi wakati huo naogopa, nina hali mbaya kabisa kabisa, wala mawazo hayo sina. Nikamwambia naomba nikukutanishe na mtu mmoja anaitwa Isaya. Hivi tunaongea na wewe, amenituma nitafute eneo ili tufanye hema, tuanzishe kituo cha maombezi. Yeye ana wito huu. Akaniambia mtafute wewe, mwambie wewe. Mimi Mungu ameniambia wewe. Kwa hiyo huyo wewe kamwambie wewe. Unajua watu wanaojiamini, wanaojua huduma yao huwa wana uhakika. Ndio maana ukikuta nabii anayejitambua ni kama ana kiburi au dharau. Kumbe sio dharau, ni uhakika wa kile anachokitamka. Maana yeye ni msemaji pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja wana wa Mungu.
Amina.
Sasa kumbe ukumbi umelipwa na mtu anaitwa Abdul Msomali. Jina tu tukisema Abdul si unajua asili yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukumbi umelipwa pale. Lengo ni nini? Kuna mkutano ulikuwa umefanyika hapa mkubwa sana wa mtumishi mmoja Longa Mwisraeli. Inasemekana alipata hela nyingi sadaka zaidi ya milioni 40. Sasa wakashawishiana wateule fulani kwamba na sisi tukianzisha kongamano tutapata fedha nyingi. Kwa lengo ilikuwa ni kupata fedha, wala sio lengo watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanakuja wanakutana na mchungaji, hajawa mchungaji Peter. Ndio natakiwa nianze kazi. Maana nilikuwa sina hata dira, nitaanzaje? Kwanza hela sina. Unajua Gideoni alijieleza, mimi ni masikini na jamaa yangu ndio walio masikini. Tawapigaje hao Midiani wewe mzee? Huoni unanidanganya? Njia za Mungu hazichunguziki. Mawazo ya Mungu sio yetu. Hoja ni wewe kujitambua tu. Wewe ni nani? Na Mungu anataka ufanye kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule bwana tukasumbuana. Mwisho wa siku huyu mama ndio maana sema heri wawili kuliko mmoja. Maana mmoja akianguka mwingine atamuinua. Mimi nabishana na yule mtumishi naiangalia hali yangu. Mama ananikumbusha asema unabishana na Mungu, unabisha kusudi la Mungu. Kwa nini? Anakumbuka alikuja binti Elizabeth amefungwa mdomo bubu. Wakiwa kwenye maombi wamefunga siku 3 hawali hawali. Maana Mungu amesema anataka atumie kinywa chake kusema na mimi. Alipomfungua kinywa anaanza kumwambia mambo 7 ambayo Mungu anataka mimi nimtumikie kwa hayo. Sasa huyu ndiye aliyesikia mimi sikuwepo, kaambiwa andika. Sasa ananikumbusha, hukumbuki Eliza alikuja hapa, unabishana na Mungu. Nikalazimika kunywea sasa na hali yangu hivyo, niko hoi, nafanyaje? Nikasema acha nikubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mko vizuri?
Amina.
Twende, tambua wajibu wako. Tambua wajibu wako. Kwanza ukijitambua wewe ni nani. Si tunaimbaga mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu mna mali. Au nyewe mwimbaji? Bwana asifiwe. Mnakajua kwa kauli kabisa. Mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu mna mali. Sasa ukijua wewe ni chombo cha Bwana, lazima ujue mali iliyomo ndani yako ni bidhaa gani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua store, hivi store inaweza ikajua bidhaa iliyomo ndani yake. Go down. Inajua bidhaa iliyowekwa ndani yake. Sasa usiwe kama go down au usiwe kama store. Yaani wewe uko hapo kweli ni chombo cha Bwana, lakini hujui bidhaa iliyomo ndani yako. Mungu amekupa akili, wewe ni tofauti na yale matofali yamejengwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tambua huduma yako, tambua karama, tambua kipawa, lakini tambua wajibu wako ni upi. Sawa? Bwana asifiwe sana. Yaani utambue majukumu yako, utambue na mipaka yako ya kazi.
Unajua, usipotambua wajibu wako, yaani unapaswa kufanya nini, utasumbua watu. Usipotambua mipaka yako, utavuka mipaka ya kazi yako. Tambua kitu kingine, andika. Tambua mkuu wako wa kazi. Tambua mkuu wako wa kazi au mamlaka iliyo juu yako. Mamlaka iliyo juu yako, tambua hiyo mamlaka. Ukifanya kazi umjui bosi wako, wewe ni tatizo. Hakuna mtu aliye juu ya mamlaka, hakuna mtu asiye chini ya mamlaka. Si mnasikia Tanzania wanasema hakuna mtu aliye juu ya sheria? Yaani hata rais yuko chini ya sheria, hayuko juu ya sheria, na yeye pia yuko chini ya mamlaka. Rais, mheshimiwa rais, si ni kama ndio msemaji wa mwisho kwenye taifa hili? Akisema weka ndani, unawekwa ndani, mtoe, unatolewa, si ndio hivyo? Lakini na yeye yuko chini ya mamlaka. Sikiliza, soma andiko hili, Yohana 19 mstari wa 10 hadi wa 11. Sikiliza.
Yohana 19 mstari
Wa 10 na wa 11.
Wa 10, neno la Bwana nasema, basi Pilato akamwambia, husemi nami?
Yaani Yesu alikuwa kama na kiburi hivi, anaulizwa hajibu, amenyamaza kimya, anaulizwa hajibu. Ni Pilato likakasirika, hivi mimi nimewekwa hapa, nikisema uende jela unaenda saa hii, nikisema mwacheni unaachiwa saa hii, alafu nakuuliza hujibu. Mimi nikisema wakusulubishe wewe unasulubiwa sasa hivi, alafu nakuuliza unijibu. Sikiliza jibu la Yesu.
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu,
Akamjibuje? Sikiliza.
Wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu? Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Yaani Yesu akasema hivi, jibu la Yesu ni hivi, wewe, hiyo anasema unge, yaani wewe usingekuwa na mamlaka hayo ulionao kama usingepewa na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha mamlaka alionayo Pilato amepewa na Mungu. Juzi nimependa, tulikuwa tunaomba hapa. Unajua huyu dada amesema vitu vizito sana kwa wale mliokuwa makini, mliokuwa mnawaza tu kuwahi kupika wali nyumbani na wahurumie. Hayo mawali yenu na bei bado nafuu, nayo ni tatizo. Kuna vitu vya msingi unaweza ukaviacha, unawaza msosi, ni shida nayo. Anasema msiache madhabahu hii, kuna neema kwenye madhabahu hii. Jamani, huyu ndugu akapiga simu akasema, baba, naomba tuombe, hali ni mbaya kuliko TRA wanataka kunifilisi. Sasa yeye anafanya biashara na makampuni makubwa, anakopesha, na aliniambia baba, mimi mikono yangu yani napitisha billions of money. Sasa kamwambia wamechelewa kunilipa, naomba unipe siku ya kesho tu, naamini watanilipa, nitalipa. Alikuwa anaongea na yule mtu nasikia, na akaniambia baba, mamlaka ni kitu kigumu sana. Huyu nayeongea naye ni mdada mdogo sana, lakini ana cheo kikubwa mno, nalazimika kujishusha kwake. Amejishusha kwa huyo mbinti huyu, akakubali. Lakini kesho yake akayaandikia yale makampuni yote barua kwamba hii kampuni hailipagi kodi, kwa hiyo anayaagiza yamkate fedha huko ilipo serikali. Sasa huyu bwana akapata uchungu, anasema si ameniharibia kazi. Wazungu hawataki kufanya kazi na mtu mbabaishaji. Huyu ameandika, moyo ukamuuma, akamwambia dada, si nilikuomba na ukakubali, kwa nini kuniharibia kazi dada? Mimi hii kazi ndio nafanya niishi, lakini hii kazi inategemewa na watu wengi. Wako yatima wanasubiri chakula, wako watumishi wanahitaji chakula kutoka kwenye hii. Akasema kama ni Mungu amenipa kazi hii, utakalia hicho kiti. Kama si Mungu, akasema utang'oka hapa.
Yule dada akamjibu kwa kejeli, anasema Mungu wako ndiye Mungu wangu. Hivi naongea na wewe, wanasema makao makuu ya TRA Tanzania iko Ilala, na ndio alikuwa pale huyo dada. Hivi tunaongea na wewe yuko Rukwa. Fikiria kutoka Dar es Salaam kwenda Rukwa. Yaani lile neno alilotamka yule mtumishi kwa uchungu lilitenda kazi. Akajikuta uhamisho wa ghafla pap Rukwa. Akapambane na Wafipa wachawi, wamlaze nje huko, washike adabu yake. Kang'oka. Na anasema sikuishia hapo, nilimpigia simu kabisa. Dada, salama salama, uko wapi? Bwana asifiwe. Sisema Mungu wako ndiye Mungu wangu. Unajua ukijitambua wewe ni nani, mapepo hayawezi kukusumbua wewe. Mizimu haiwezi kukusumbua. Unasumbuka kwa sababu ya kuto kujitambua. Si mnanielewa vizuri? Kabisa kabisa. Niendelee kidogo au tuombe? Si unajua muda umeenda na mnatakiwa mkapike. Mnishauri sasa. Tuendelee kidogo au tuombe? Tuendelee kidogo. Haya. Somee Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 13 Mstari wa kwanza, na Bwana anasema, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu na aitii mamlaka. Sawa? Kila mtu na aitii mamlaka. Maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Sawa? Kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Sasa ukiona yuko mtu, ukijua mkuu wako wa kazi, ujue ni Mungu amemweka hapo. Sawa pendwa wangu? Bwana asifiwe sana. Sasa mnaweza kuniuliza, hivi mchungaji, kweli wa watu wote kweli wamewekwa na Mungu kwenye nafasi walizonazo? Maana wengine wameenda kukesha makaburini. Huyo naye ni Mungu aliyewaweka hapo, wameenda kutambika huko, wametoa na kafara ndio wakapata hiyo kazi. Ni Mungu amewaweka hapo. Nimejipanga. Bwana asifiwe sana. Nimejipanga. Yaani kama ulikuwa na swali hilo kabla hujaniuliza mimi nakujibu. Kuna aina mbili za mamlaka. Aina ngapi? Mbili. Aina ngapi?
Mbili.
Mamlaka ya Mungu na ya shetani. Lakini Biblia inasema itini mamlaka iliyo kuu. Kwa hiyo kuna mamlaka kuu. Hii serikali Tanzania tuna serikali za mitaa, lakini kuna serikali kuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo iko mamlaka iliyo kuu. Unajua, ngoja niwaambie wana wa Mungu kabla hata hatujaenda kusoma huko. Ukijitambua wewe, shetani atapata wakati mgumu. Na nataka niwaambie kweli, ukijua wewe ni chombo cha Bwana, tutajifunza huko mbele ya safari, na Roho wa Mungu yuko ndani yako, ukajua shetani hata kuchezea. Yaani hili shetani, si niliwaambia hata mimi kuna mtu nilikuwa nimelala akaja ananishika mguu. Mchawi inamaanisha ananishika mguu. Mpaka aje asubutu kugusa mguu wangu, ni Bwana amemruhusu. Kama Bwana hajamruhusu hawezi wewe, hawezi, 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 hawezi. Anafikaje? Hivi wewe, si mliwahi kuona huyu rais wa Marekani ni nani? Ni Bush, alikoswa kiatu. Jamani, lilivua kiatu nani kiatu? Acha tusiende mbali basi, Marekani huko wengine hata hamjuagi. Marehemu mzee Mwinyi, si jamaa nani? Si lilimvamia jamaa hapo Dar es Salaam. Amefikaje? Bodyguard wako hapo mpaka kuja kumfikia huyu mzee, amefikaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka amfikie lazima kuna uzembe umefanyika. Sasa wewe ukiwa chombo cha Bwana, mtumishi wa Mungu aliye hai, mpaka pepo akufikie, Bwana ameruhusu. Hawa malaika wako wapi? Wamelala usingizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi katika vitu nakataa. Yaani ukae hapa eti unaogopa mchawi, una matatizo. Mpaka mchawi akufikia, malaika wako wapi? Wanafanya kazi gani? Maana Bwana amesema ataagiza malaika waende mbele yako, ataagiza utukufu kufuata nyuma kukulinda. Sasa mpaka wao Kukuteka. Hawa walinzi wako wapi? Na Bwana anasema yeye hufanya kituo, yaani ulipo wewe Bwana anafanya kituo. Au msomaji maandiko wapendwa. Bwana asifiwe sana. Yaani ulipo, tena anasema ulipo yupo. Bwana anafanya kitu. Sasa wanafikaje kukuchukua? Tusome kidogo twende tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 13:1 anasemaje?
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
Hiyo kuu ndio inayotakiwa kutiiwa. Kuu. Sawa? Hiyo mamlaka kuu. Soma baba Luka 22:53 twende. Maana hii mamlaka kuu inatoka kwa Mungu. Tuiangalie mamlaka ya shetani hapo.
Luka 22:53. Neno la Bwana linasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuninyoshea mikono. Lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaeleza wale waliokwenda kumkamata. Siku zote alikuwa nao kanisani, hawakuweza kumkamata. Kwa nini? Bwana alimlinda, aliwazuia wale. Lakini saa ilipofika ni kwa kusudi la Mungu. Unajua si kila jambo baya linakupata ni la shetani. Hili nalo ulijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine tunamsingizia shetani. Ndio maana hata Yesu aliwaambia wale, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani wapendwa, wangapi mmefika Dodoma? Hapo tunapojenga kanisa. Wangapi mlishafika? Wewe mzee, na wewe uangalie mikono huku. Sio kunyoosha, wewe angalia hawa, angalia waliofika. Wengine hawajafika. Mliofika hebu mnyooshe vizuri. Ye Mungu wa Israeli. 1 2 3 4 5 6. Kanisa lote 6. Tafuta halisi mzee. Ni vizuri mkafika mkajua. Sawa? Lakini tumefikaje mahali hapo? Wako watu wakifika hivyo wazee Freemason ya Freemason, Freemason. Hawaamini kama Mungu anaweza akafanya. Kwa nini? Yaani ule uhalisia ni kama hauendani na jinsi tulivyo. Lakini ilitokeaje? Kumbe Mungu, Zakaria ananiambia, baba, nimekuwa namuuliza Mungu, kwa nini kunikutanisha na mchungaji Peter katika hali ya mateso namna hii? Hapakuwa na njia nyingine? Anasema, baba, nilikuwa na maumivu makali. Imefika wakati amefunga kauli, yuko ICU Bugando. Akiwa pale ndio anasikia sauti yangu namuombea. Kumbe kupitia ugonjwa ule Bwana ametaka udhihirishe uweza wake. Bwana ametaka adhihirishe wema wake. Bwana ametaka adhihirishe upendo wake. Bwana ametaka adhihirishe utukufu wake kwa ugonjwa. Lakini pale si haraka alikuwa anajua ni shetani. Lakini leo namtukuza Mungu. Mimi nimekutana naye na gari ndogo sijui mbili au tatu hivi. Saizi ana magari karibu 50. Na yeye anashangaa, yaani yeye kukutana tu na sisi hivi anaiona, ndio maana hajawahi kuwasahau, anawapenda na kuwaheshimu kama mimi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata leo hata kesho ikitokea jambo lolote gumu, yaani waambie ndugu zangu wafunge waombe, bahari imechafuka. Yaani anaamini msaada wake uko hapo, usalama wake uko hapo. Hivyo likitokea jambo lazima. Ndio maana hata siku naenda Ngudu, nimeondoka na fika Phantom, ananipigia simu, baba uko wapi? Phantom. Wapi? Naenda Ngudu. Naomba urudi madhabahuni kwanza. Baba naomba sitisha kabisa, rudi madhabahuni, kuna jambo gumu. Ndio ilikuwa jambo hili la TRA. Kangoka huyo mdada. Tunaye Mungu, hebu mchapie Yesu makofi. Tunaye Mungu mweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mimi nataka tuombe. Tutaendelea Ijumaa ukitaka. Ukitaka kujifunza tutaendelea. Darasa litaendelea. Kipindi kitaendelea. Ijumaa kiongozi wa ibada, niombe. Usiruhusu shuhuda basi. Watashuhudia Jumapili. Si unaona zimekula muda leo? Sijui mnaelewa vizuri. Kuna vitu vingi tungejifunza na lazimika kuviacha. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba karibu. Nataka tuombe leo, tunaombea mambo magumu. Lile jambo liloshindikana. Nataka waimbaji mtuimbie. Je, kuna jambo gani gumu usiloliweza?
Weka pambio hiyo. Je, kuna jambo gani